Na asante sana Dan Mule na Jane Ngwere mkiwa pale studioni. Na zimepita takriban dakika 45 tangu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuhutubia wakuu wa polisi katika kaunti hii ya Nairobi katika stesheni hii ya Kasarani, na wote walikuwa wakidokezwa vile mambo yatakavyokwenda. Na Fred Matiang'i ambaye ndio waziri pia amepata fursa ya kutuzungumzia, na katika kutuzungumzia kwake amesema haitapitisha dakika moja baada ya saa moja na kila mtu anastahili kuwa nyumbani. Lakini mimi na mpiga picha wangu na pia dereva wetu katika barabara yetu tukijaribu kufika kutoka katikati mwa jiji la Nairobi na kufika hapa katika eneo la Kasarani, tumeona huenda Wakenya wengi wasiwe wamefika nyumbani kabla ya saa moja. Kwa sasa hivi tunapata ripoti kuwa kule mjini kuna shida kubwa sana ya magari. Kuna yale magari ambayo yalitoka mjini mwendo wa saa 9 yakiwapeleka watu nyumbani kwao, lakini kutoka wakati huo kumekuwa na msongamano mkubwa wa magari na watu ama magari yale hayajaweza kufika katikati mwa mji tena kupata kuwachukua wateja na kuwarudisha nyumbani. So huenda kukawa na shida kubwa iwapo makataa haya hayataongezwa. Lakini Fred Matiang'i ambaye tumezungumza naye na atapata kuzungumza nasi baadaye katika taarifa hii ni kuwa hakuna yeyote ambaye atasazwa katika dakika hiyo ifikapo saa moja. Lakini katika kituo hiki tumeona kuwa polisi tayari wameshaanza kujipanga panga, wengine wameshaondoka, na wote ambao wamefika katika eneo hili, kwani ni kituo cha divisheni, tayari wameshapatiwa makataa ya kuondoka. Na sasa hivi kuna maeneo tofauti tofauti ambayo tu tumepata kutembea, na katika kituo cha polisi cha Central pia tulipata maafisa wa polisi pale wakidokezwa vitu ambavyo wanastahili kufanya na sheria ambazo wanastahili kufuata katika shughuli hii nzima. Na hapa tu tukiendelea kutembea na mpiga picha wangu Otanga John, ni kwamba hapa nje ya kituo hiki cha polisi cha Kasarani kuna msongamano mkubwa tu wa magari ambayo tunauona, na magari haya yote ni ya watu ambao wametoka katika maeneo tofauti tofauti, wote wakijaribu kufika nyumbani na kufika tu ili wahakikishe kuwa makataa ya serikali ambayo yalitolewa wameambatana nao. Kuna maafisa wa polisi wa trafiki ambao kwa sasa hivi wanapambana na shughuli ambayo ipo barabarani na kuhakikisha kuwa yeyote ambaye anaenda ama msongamano huu haujashika. Sijui Otanga, unaweza onyesha kuwa kule mbele kuna msongamano wa magari, huku nyuma kuna msongamano wa magari, yote kila mtu tu akijaribu kufika nyumbani. Serikali imesisitiza kuwa haitapitisha dakika hata moja, na ni swali ambalo tu limesisitizwa na Fred Matiang'i katika kuzungumza naye ama katika kikao kile na wanahabari. Nilipata fursa ya kumuuliza, je, wale ambao wako katika barabara na iwapo itawapata saa moja itakuwa vipi? Matiang'i akasema kuwa makataa haya ama agizo hili la kutotoka nje lilitolewa na Rais Uhuru Kenyatta takriban siku 3 au siku 2 zilizopita. Kwa hivyo hawataweza kumpa yeyote fursa. Iwapo ungetaka kuwa nyumbani kabla ya saa moja, basi ungetoka pale ambako uko mapema. Lakini pia kuna vitu ambavyo Wakenya pia wanapata kujiuliza. Je, mimi sitoki katika kazi yangu, mimi mwenyewe nimeajiriwa kazi fulani fulani, na iwapo mkubwa wangu amesema nitatoka saa 11, basi sina budi ila kutoka saa 11. Na iwapo nitatoka saa 11, basi kuna ile nia ama kuna ile